In the week of deleting all bad memories.
Naamini kila mmoja mahali hapa kumbukumbu mbaya zimefutwa.
I believe that everyone in here, all bad memories are deleted.
Kila mmoja amepokea upya.
Everyone has received anew.
Vile vitu vyote vya zamani vimefutwa, vimekuwa vipya.
All bad memories have been deleted and have become anew.
Piga vigelegele kama unampenda Yesu.
Cheer for the Lord.
Piga vigelegele kama kumbukumbu mbaya zimefutiwa.
Cheer for the Lord if all bad memories have been deleted.
Amen.
Amen.
Ukitaka kuandika kichwa chetu cha somo,
If you want to write the title of today,
ukitaka kuandika kichwa cha somo,
if you want to write the title of today,
utaandika kupandishwa viwango.
write going through new levels.
Kwani kuna mtu hapa hataki kupandishwa viwango?
Is anyone who does not want to?
Naamini kila mmoja anataka viwango vyake vibadilike.
I believe that everyone wants to go through another level.
Naamini kila mmoja anataka viwango vyake viwe vya juu.
I believe everyone wants to have another level.
Hakuna mtu anayetamani awe hali ya chini.
Nobody wants to remain low.
Watu wote tulioko mahali hapa tunatamani maisha yetu yawe mazuri.
Everyone here wants a good life.
Tunatamani kazi zetu ziwe nzuri.
We want all our works to be good.
Tunatamani familia zetu ziwe nzuri.
We want our families to be good.
Kwa hiyo naamini kila mmoja siku ya leo anaenda kupanda viwango katika maisha yako, katika kazi zako, katika biashara zako.
So I believe everyone is going to have a new level in their life, in their work, in their businesses.
Mungu hatakuacha siku ya leo.
God will not leave you today.
Kwa kukanyaga kwako mahali hapa, milango yako inaenda kufunguliwa.
By stepping into this place, all your doors will be opened.
Kwa kukanyaga mahali hapa, unaenda kupandishwa viwango katika maisha yako.
By stepping into this place, God is taking you on a new level.
Kwa kukanyaga mahali hapa, unaenda kupata ufaulu katika masomo yako.
By stepping into this place, you are going to have,
Kwa kukanyaga mahali hapa, utatoka ukiwa na afya njema.
by stepping into this place, you are going to come out.
Kwa kukanyaga mahali hapa, magonjwa hayawezi yakawa sehemu ya maisha yako.
By stepping onto this place, diseases will not be part of you.
Piga makofi na vigelegele kama unampenda Yesu.
Cheer for the Lord.
Piga makofi na vigelegele tena kama unampenda Yesu.
Cheer for the Lord.
Amen. Kwanza kabisa tutaanza na Zaburi ya 41
First of all, we're going to read Psalm 41, verse 5.
mstari wa 5. Kama umepata unaweza ukasoma.
If you have gotten it, you can read.
Kama haujapata nitasoma mwenyewe. Zaburi ya 41 mstari wa 5 nayo inasema hivi: adui zangu wananitaja kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Psalm. Amen.
Adui zangu wananitaja kwa nini? Kwa maneno.
My enemies speak evil of me.
Kwa maneno mabaya.
Bad words.
Tunagundua kwamba ili uweze kupanda viwango, sio kila mtu atafurahia viwango vyako.
To go to another level, not everyone will be happy of that.
Elewa kabisa kuna watu wamekaa pembeni, kuna maadui zako wamekaa pembeni, wanakuombea wewe maneno mabaya ili usiweze kufanikiwa katika maisha yako.
Know that there are people who are sitting aside. There are friends sitting aside. They are praying for you evil so that you don't succeed in your life.
Ukipanda viwango lazima uwe na maadui, maadui watakuwa wengi.
If you go to another level,
Huwezi ukapanda viwango kwamba utakuwa tu mstari ulionyoka. Lazima utapitishwa kwenye changamoto.
you cannot go to another level without challenges.
Lazima elewa ya kuwa maadui zako hawatafurahia kupanda kwako kwa viwango.
Your enemies will not be happy.
Mstari unaendelea.
The verse continues.
Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini?
My enemies speak
Kumbe tunagundua unapopanda viwango kuna maadui wameshakaa pembeni, wanakunenea mabaya wewe, wanataja maneno mabaya kwamba huyu mtu atakufa lini, kwa sababu wameona mafanikio yapo mbele yako, kwa sababu wameona mafanikio yapo kwenye maisha yako.
where? Because they have seen success in you, so they are sitting and saying bad words, speaking evil of you.
Kwa hiyo kinachotakiwa watu wa Mungu, tukipanda viwango tumshikilie sana huyu Mungu.
What is required? What is required is,
Tusimwache Mungu aliye hai, kwa sababu maadui zetu hawafurahii kupanda kwetu kwa maisha.
what is required? Our enemies are not happy of our success.
Hawafurahii wakiona afya zetu ziko imara.
They are not happy if they see us healthy.
Kwa hiyo kwa somo hili la leo la kupanda viwango, hata kama kuna watu walikuwa wamekaa pembeni kwa ajili ya kukutamkia wewe kwamba utakufa lini, kwa kukanyaga kwako mahali hapa, kufa hata kufa mtu, bali tutaishi tuyasimulie matendo ya Bwana.
By today, nobody will die. We are going to live to say the goodness of the Lord.
Tutaishi tuyasimulie nini? Matendo ya Bwana.
We will live so that we can say the goodness of the Lord.
Kwamba maadui yako anasema atakufa lini, jina lake likapotea. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena ni usome wote kwa uzuri. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake likapotea.
My enemy speak evil of me, when shall he die? In his name perish.
Kumbe unapokuwa umepandishwa viwango, kuna maadui yako wanakutamkia kwa maneno mabaya kwamba huyu mtu atakufa lini, jina lake litapotea lini, kwa nini anapandishwa viwango, kwa nini anakuwa ni mtu wa tofauti, kwa nini anafaulu katika maisha? Haiwezekani. Wanataka wakuangushe chini. Naamini kwa kufika kwako mahali hapa, Mungu hawezi akakuacha. Mungu hawezi akakuacha katika maisha yako. Viwango vyako vitaenda kubadilika. Haujaja bure mahali hapa. Utaenda kumuona Mungu akitenda katika maisha yako. Utaenda kumuona Mungu akikufungulia baraka. Utaenda kumuona Mungu akikupa afya njema katika maisha yako. Piga vigelegele kama unampenda Yesu.
You're going to see the Lord doing great things.
Piga vigelegele tena kama unampenda Yesu.
You're going to see great things happen in your life.
Kumbe ili uweze kupandishwa viwango, tunagundua kwamba viwango huwezi ukapanda hivi hivi. Kuna vitu vinavyosababisha ili uweze kupanda viwango. Haleluya. Kuna vitu vinavyosababisha ili uweze kupanda nini?
There are things that will help you go.
Viwango. Huwezi ukapanda viwango kienyeji kienyeji hivi hivi. Lazima kuwe na sababu au vitu vitakavyokuwezesha wewe ili uweze kufanya nini? Kupanda viwango.
There are things that help you to go to another level. You cannot go to another level just like that.
Kwa hiyo unaweza ukaandika vitu 6 vya kufanya mabadiliko ili uweze kupanda viwango.
You can write 6 things to change so that you can go to another level.
Haleluya. Tukienda pointi namba 1,
The first point to go to another level,
ili uweze kupanda viwango maishani na maisha yako yaweze kubadilika, rejelea jinsi unavyotoa kwa Mungu.
the first thing is you have to reconsider how you give.
Tumegundua kwamba watu wengi sehemu nyingi hawamtolei Mungu jinsi inavyotakiwa.
Many people don't give well to God. They don't give tithes, and they give just so that they can give, not just
Anatoa tu mradi au ametoa. Ukirejelea jinsi unavyotoa kwa Mungu, ndivyo utakavyoona maisha yako yakibadilishwa.
reconsidering how you give is how you're going to see change in your life.
Ndivyo utakavyoona viwango vyako vikipanda.
Is how you're going to see your levels going to another level.
Sio unaenda kanisani unakuta hela unayo, lakini unamtolea Mungu 500, unamtolea Mungu 200.
You should not be going to church and give offerings 500.
Ili uweze kuona viwango vyako vikipanda, hebu rejelea unamtolea Mungu kiasi gani?
To see yourself going to another level, reconsider how you give.
Je, wewe ni mtoaji?
Are you a giver?
Ukisharejelea, ukishajijua kwamba mimi ni mtoaji, jinsi ninavyotoa kwa Mungu ndivyo nitakavyobarikiwa na ndivyo utakavyopandishwa viwango vyako.
After knowing yourself, how you give to God is how you're going to be blessed. Is how you're going to go to another level.
Lakini usiporejelea, haumtolei Mungu inavyotakiwa, huwezi ukapandishwa viwango hata siku moja.
But if you don't consider, you cannot go to another level. No, never.
Piga vigelegele kama unampenda Yesu.
Cheer for the Lord.
Piga vigelegele kama unampenda Yesu tena.
Cheer for the Lord.
Tukienda pointi ya pili, nayo inasema hivi: tia nia katika kufanya kazi.
When you go to the second point, it says this way. Make sure you work hard.
Kumbe tunagundua kwamba ili tuweze kupanda viwango inatakiwa tutie nia katika kufanya kazi.
Aim to work hard.
Haleluya.
Aim to work hard.
Tutie nia katika kufanya kazi kwa bidii, acha maneno.
Make sure you aim to work hard and do not
Tutie nia kufanya nini? Kufanya kazi kwa bidii.
aim to work hard.
Vile vile tuache maneno. Tusiwe ni watu wenye maneno maneno mengi mdomoni.
Work diligently and do not have many words.
Ili tuweze kuona viwango vyetu vikipanda, tia nia kufanya kazi.
To see our levels going to another level, make sure you work hard.
Dhamiria ufanye kazi kwa bidii. Usidharau kazi.
Do not despise work.
Kazi yoyote ile ni kazi.
Do not despise work.
Huwezi ukajua ni kazi ipi ambayo itakuvusha katika maisha yako.
You will not know which work is going to be.
Huwezi ukajua ni kazi ipi ambayo itakutoa katika maisha yako.
You don't know which work will be good for you.
Kwa hiyo kinachotakiwa watu wa Mungu, tutie nia katika kufanya kazi kwa bidii.
Aim to work hard diligently.
Tusiwe ni watu wenye maneno maneno sana mdomoni.
Do not people with many words.
Ukiwa ni mtu mwenye maneno maneno sana, hutaona mabadiliko, hutaona viwango vyako.
People with many words will not see their change going to another level.
Lakini ukiweka juhudi katika kufanya kazi, viwango vyako vitaenda kubadilika.
Make sure you aim to work hard.
Kinachotakiwa watu wa Mungu, tutie nia na tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kuona viwango vyetu vikibadilika katika maisha yetu.
Aim to work hard to see yourself.
Mistari 22,
Proverbs 22,
Mistari 22,
Proverbs 22,
29.
29.
Kama umepata,
Proverbs 22:29.
tasoma. Mithali 22:29 nayo inasema hivi: Je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi zake?
You see a diligent man in his business.
Huyo atasimama mbele ya wafalme.
He shall stand before kings.
Hatasimama mbele ya watu wasio na cheo.
He shall not stand before mean men.
Tunajifunza kwamba unapotia nia katika kazi zako, kufanya kazi zako,
When you put diligent in your work,
wewe utakuwa ni mtu ambaye utasimama mbele ya wafalme, kwa sababu umeweka nia na umetia nia kufanya kazi.
you will be a man who stands before kings. Because you have decided to be diligent.
Wala hautasimama na watu ambao hawana cheo.
You will not sit with normal men.
Mungu hawezi akakuweka na watu ambao hawana kazi, hawezi akakuunganisha nao.
God will not put you with normal men. He will
Wewe utakuwa ni mtu ambaye utasimama na wafalme, utaketishwa na wafalme, kwa sababu umetia nia kufanya kazi, kwa sababu umeweka bidii ya kufanya kazi.
You will be a son. You will sit with kings. Because you have aimed to work hard. Because you are diligent in work.
Mungu akakukumbuke siku ya leo.
God will remember you today.
Piga vigelegele kama unampenda Yesu.
Cheer for the Lord.
Piga vigelegele tena.
Cheer for the Lord.
Amen. Point namba 3.
Point number 3.
Ili tuweze kupanda viwango maishani,
To go to another level in life, increase your faith.
ongeza imani yako kwa Mungu, ipe thawabu.
Give God.
Ongeza imani yako kwa Mungu, ipe thawabu.
Increase your faith in God.
Kumbe tunagundua ili tuweze kupandishwa viwango vyetu, watu wa Mungu, inatakiwa tuongeze imani. Tuwe na imani.